Kwanza awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia afya njema na kukutana leo hapa. Lakini kabla tujaanza kuzungumza mchezo wetu wa kesho, nafikiri ni vyema nami nikachukua muda huu na wakati huu kwa niaba ya technical bench ya mwalimu wangu mkuu Robertinho pamoja na staff wengine wote wa Simba kutoa pole za dhati kwa ndugu zetu wa Mtibwa kutokana na msiba waliopata dhidi ya mchezaji wao ambaye pia mimi ni kijana wangu ambaye mauti alimkuta akiwa katika kutimiza majukumu yake ya kufanya mazoezi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yale yote ni kazi ya Mungu, kubwa ni kumuombea tu mwenzetu aliyetangulia mbele ya haki, na sote tuwe na moyo wa subira katika jambo zito kama hili, na kubwa tuendelee kumuombea ili Mwenyezi Mungu aweze mjalie kila la heri. Hili ndio lilikuwa la kwanza. Lakini la pili ni juu ya ujio wetu na mchezo wetu wa kesho. Tunaamini kabisa utakuwa ni mchezo mgumu, mchezo wenye ushindani, kwa kuwa naelewa kabisa kwamba ligi sasa ndio inakwenda mwisho. Tunawaheshimu sana Mtibwa, tunaheshimu sana technical bench yao, dhidi ndugu yangu brother yangu Mayanga na technical bench yake. Ni timu ambayo ina walimu wazuri na wachezaji wazuri na watachezea katika uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo naamini kabisa itakuwa ni mchezo wenye ushindani, hasa kuzingatia katika mchezo wetu wa kwanza sisi tulipata matokeo mazuri dhidi yao. Kwa hiyo naamini kabisa itakuwa ni mechi yenye ushindani. Kwa kulijua hilo na kufahamu hivyo, maandalizi yote ya kucheza mechi kama hiyo tumejiandaa vizuri kushindana na Mtibwa kesho, kufanya vizuri na mwisho wa yote inshallah kwa uwezo wa Allah kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Kocha, pengine kuna nyota ambao Simba tunaenda kuwakosa.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo, ukiacha Okra ambaye bado anaendelea na maumivu, aliumia, na mchezaji mwingine ni Kibu Dennis ambaye aliumia mchezo wa kwanza tulivyokwenda kucheza na Vipers Uganda, lakini wengine wote alhamdulillah wako vizuri. Tumekuja na kikosi cha wachezaji 25. Kwa hiyo kwa uwezo wa Allah inshallah leo tuwaombee tu walale vizuri, waamke vizuri na kesho waje watimize wajibu wao.
Wanasema ni kesho mechi yenu ni ya kisasi, kwa sababu mlipata alama moja hapa mkaacha nyingine. Kuna ukweli kwenye hilo?
Mimi ninachoamini hakuna mechi ya kisasi. Ninachoamini mimi ni mechi ya ushindani, kwamba ninaamini kutakuwa na mechi ya ushindani. Kisasi hatuna ugomvi sisi, tuna ushindani na ushindani wetu kwa kwenye pichi. Kwa hiyo naamini itakuwa ni mechi yenye ushindani na tuko tayari kushindana na mwisho wa yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Mwisho kabisa, kocha, tunakimbilia nafasi ya kwanza ili kuchukua ubingwa wa ligi kuu.
Ndio. Ndio.
Mechi zilizosalia ikiwemo na ya kesho, Simba imejipangaje kuhakikisha inachukua ubingwa wake ambao ulikuwa umeuzoea kwa misimu minne mfululizo?
Ndio. Mimi labda niseme kitu kimoja. Unajua ushindani wa ligi ni kama vile mbio za marathon. Kuna anayeongoza, lakini mwisho wa yote atakayeshinda mwisho na kumaliza mbio zile ndio atakuwa bingwa wa marathon ile. Kwa hiyo mimi naamini bado tuko kwenye race na mipango yetu ni kuendelea kushindana, kuhakikisha kwamba haiwi mwisho mpaka ifike mwisho. Hilo ndilo ambalo naweza kukuambia. Tuko kwenye mashindano na tuendelea kushindana mpaka dakika ya mwisho.
Coach, kukutana na timu ambayo ulishaifunga kwenye mzunguko wa kwanza inakupa ugumu ama urahisi kiasi gani kukutana nayo tena mzunguko wa pili?
Kwanza awali ya yote ile mechi ilishakwisha. Kikubwa tulichojipanga ni kucheza na timu ngumu na nzuri ikiwa kwao kesho. Kwa hiyo maandalizi ya kucheza na timu ngumu ikiwa kwao kwa siku ya kesho kwa ujumla yake yamekamilika. Tuombe tu Mwenyezi Mungu kama nilivyosema awali kwamba vijana tuliokuja nao Mungu awajalie leo walale salama, waamke salama, na mwisho wa yote wao kesho nao wakatimiza wajibu wao ili kuhakikisha kwamba wanashindana, wanapambana na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Kuna mashabiki wengi wa Simba hapa Morogoro, pia wapo ambao watafunga safari kutoka maeneo tofauti tofauti ya Tanzania.
Ndio. Ndio.
Wanatamani kusikia neno lako kwao.
Ni kwamba ni kweli Simba tuko Morogoro toka jana na kesho ni mchezo wetu muhimu sana katika mbio zetu za kutafuta ubingwa wa nchi hii. Kikubwa ni waombe na ninawaambie kwamba timu yao iko Morogoro na wako tayari kushindana kesho.
Alamsiki.
Salamu alaikum.
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha kufika salama Morogoro na kuamka salama mpaka dakika hii tuko salama. Kwanza tunajua kwamba mchezo utakuwa mgumu na wenye ushindani mkubwa. Tunaheshimu Mtibwa, ni timu nzuri, timu nzuri na wachezaji wazuri na benchi la ufundi zuri. Kikubwa sisi tumejiandaa vizuri na tumejiandaa kuja kupata matokeo mazuri. Tumejiandaa kuja kupata alama tatu. Hilo ndo kubwa na lilofanya tumekuja hapa Morogoro.
Yes, kuelekea mechi hii binafsi, neno lako kwa mashabiki wa Simba ambao wanatazamia makubwa kwenye mchezo huu ni yapi?
Kama nilivyosema mwanzo kwamba sisi kama wachezaji na benchi wametuandaa vizuri. Kwa hiyo kama mashabiki tuahidi wajitokeze tu kwa wingi kuisupport timu yao. Tunaweza kwenda kushindana na Mtibwa kuweza kupata alama tatu. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi waweze kujisupport kwa sababu ni timu yao na timu yao iko hapa Morogoro, kwa hiyo wajitokeze kuja kushuhudia mchezo mzuri na wenye ushindani.
Yes, kwa nafasi mliopo na kwa aina ya timu ambayo mnaenda kukutana nayo, ushindani utakaopatikana kwenye mchezo wa kesho, binafsi unaongezea pressure ama unafuu kiasi gani?
Siku zote kwenye mpira hakuna pressure kubwa, hakuna pressure kubwa, pressure sio kubwa sana. Lakini mchezo utakuwa ushindani, utakuwa mchezo mzuri na mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Mtibwa nao wana timu nzuri pia. Kwa hiyo tunaheshimu kwa hilo. Lakini sisi kwa yote yote kwa yote tumejiandaa kuja kuchukua alama tatu. Hilo ndo la umuhimu.
Shukrani.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.